Vya moyo ni vingi sana. Kwanza kupitia mauaji ile tu kusurutishwa kuacha nyumba yako, kuacha mji ambayo umezoea, inakuwa uchungu sana, na zaidi wanawake wanaendelea wakipitia magumu. Nimekuwa naongea hata na saizi na wenzetu wanawake ambao hata kwenye makambi kuna watu ambao wanawakuta wanaishi, sijue kama hizi vitu tunaona hapa pembeni yetu tutaziita manyumba ama nini, hazina milango. Wanawake hata katikati ya usiku wanakuta wanaume wamekuja kuwabaka. Vitendo vya ubakaji vinaendelea, zinakuta wenzetu wa mama hata mahali ambao wamekimbilia wakiwaza hapa ndio watapumzika na wapate amani. Vitendo vya ubakaji na wakuta hata wanapoenda kwa mapori huku pembeni kutafuta chakula, na shida ni nyingi sana ambazo wanawake, hata kama tuko napitia shida moja sisi na wanaume na watoto, mesisi kama vile wamama, kuna wenzetu wale wako wananyonyesha, hana chakula, lakini nafaa akule vizuri ili mtoto anayenyonya pia apate afya nzuri. Sasa kama vile mama, vidonda vya moyo ni nyingi, mafikara ni nyingi na kichwa inazunguka. Ndio maana kipsikolojia tunaendelea pia na kuangalia namna gani tunaweza weza tukasaidia pia kwa hiyo njia, ili wenzetu wa mama wasipoteze uhai juu ya mafikiri mingi na uchungu inayokuwa ndani ya mioyo.
Ni nini kimefika moyoni mwenu kufikiria hiyo?
Kama vile nilikuwa nimesema, ya kabambi sana ni kushindwa kuvumilia vitu ambavyo tunaona vinapitia. Pengine usikue mwanadamu ndio utaweza kuona unauone kama ni kawaida vitu ambao ndugu zetu wako napitia hapa. Hiyo uchungu inatuamsha kwenye mavitanda na inatuamsha tuende tena tukaunge wenzetu mkono, wa tusaidie. Ijapokuwa pato ni ndogo, lakini tusaidie kusaidia hata mtu mmoja aishi tena zaidi.
Wewe.